Awamu ya tatu ya uchunguzi wa miili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola inatarajiwa kukamilika kesho baada ya miili 9 iliyosalia kuchunguzwa. Hii leo wataalamu wakiongozwa na mwanasaikolojia mkuu wa serikali Johansen Oduor wamefanyia uchunguzi miili 22 ikiwemo ya watoto 12.
Wachunguzi na upasuaji maiti kufikia sasa wamechunguza miili 329 tangu shughuli ya kutafuta ukweli kuhusu mauaji ya watu wanaokisiwa kuwa wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie ilipoanza mwezi mmoja uliopita. Mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor amesema hivi leo kuwa kikosi chake kimesalia na miili 9 pekee baada ya kuchunguza miili 87 tangu awamu ya tatu ya shughuli hiyo ilipoanza juma lililopita.
So far we've performed a total of 87 postmortem in this phase. We are remaining with 9 postmortems, which we are going to complete tomorrow. After finishing, we are going to the field to see if we can get other bodies for exhumation. Then we continue with the process again.
Oduor aliwaambia wanahabari katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo Malindi leo kuwa awamu ya tatu ya shughuli hiyo itakamilika kesho na kutoa fursa ya kuanzishwa kwa awamu ya nne ya ufukuzi wa miili kwenye msitu wa Shakahola.
7 of them were adults, while 12 were children, and 2 we are unable to establish the age. As per gender, we found that females made a total of 22, while males were 8, and 2 of them we were unable to establish the gender due to the decomposition.
Daktari Oduor aidha aliwaelezea wanahabari kuwa idadi ya miili iliyohitaji kukaguliwa ilikuwa imeongezeka kwa miili miwili zaidi baada ya mmoja waathiriwa kufariki gerezani, huku miili mingine miwili iliyokuwa imefukuliwa kutoka makaburi ya pamoja ya Shakahola ikiwa imefungwa kwa shuka moja na kuhesabiwa kama mwili mmoja. Zainab Said, Darubini.